Watu wangu ni aje? Karibuni kwa channel yangu The Kenyan American Home maze. Hapa hivi ndio tunakuchanuaga about life in the US na kupiga information about challenges, opportunities. Nikicheki pale kuna landmine na kuambia mtu wangu usikanyage pale. Alafu pia hapa hivi maze ndio tunaongeaga juu ya topics watu hawataki kuongea juu ya hizo topics. Ni matopics wanaita hash hash. Juu wanaogopa wakiongea hiyo topic sijui ni nini itawafanyikia. One of those topics tunakuja kuongea leo ni tunaongea about Kemboi. Maisha ya Kemboi in the US. Yeah? Bana, kinagaubaga information nitawapatia. Na kuna ni unfiltered information mtu wangu. Usiende mahali. Aya, Kemboi ni nani? Juu kuna watu bado hawajashikanisha hiyo story. Kuna watu, hey, unaongea juu ya Wakale ama unaongea juu ya nini? Kemboi. Kemboi ni mtu alikujanga hapa hivi US na non-immigrant visa mtu wangu. Non-immigrant visa inaitwa non-immigrant kwa sababu unafaa ukuje hapa alafu urudi mtaa. Intention unakujanga hapa unachapa, umekuja hapa B1 B2 hiyo visit visa mtu wangu, ufanye ile kitu unafanya, kama ni funeral, kama ni conference, kama ni nini, kama ni watu unakuja kugotea, unakaa unawagotea alafu unarudi. Usually ukipewa B1 B2 ingie pale, ufike pale kwa port of entry. Port of entry huyo officer akikuallow upite, anakupigianga kana I-94. Na I-94, unapewa I-94, unaambiwa uko unakaa US for the most unaweza pewa kukaa US na visit visa at one point ni 6 months. So unaambiwa I-94 inakwambia hii ndio time umeingia na hii ndio time unafaa kutoka USA. So ukikuja hapa B1 B2, ukuja hapa na hizo na hizi non immigrant nini zingine. Umekuja hapa kama student, umekuja hapa, so umekuja hapa F1, umekuja kama exchange student J1, umekuja na manjia mingi bana. Umekuja J1, umekuja M1. So ukikuja hapa miezi 6 inaisha mtu wangu, unasema mimi sirudi. Unasema mimi hiyo jua ya Kenya mtu wangu siendi kuchapana nayo. Mtu wangu Hustler Fund siendi kulipa. Unasema mimi hapana mtu wangu. Ai. Ati nirudi wapi Kayole? Nipigwe nyongolo. Na hapa Mayolo mtu wangu maisha inakaa hivi. So Kemboi ni msee anakuja hapa unaenda out of status mtu wangu. Unaenda out of status, unazama. Unakuwa mkimbiaji. Mkimbiaji. By the way, kuna difference ya refugee na nini? Kuna difference ya refugee na nani na asylee. But hiyo ni a topic for another day. Huyu Kemboi ni mtu alikuja hapa akasema mimi sirudi Kenya. Hata na dawa huku amunitoi. So anachubuliu. Sasa hiyo ndio definition ya Kemboi kama uelewi Kemboi ni nini. Aya. Lakini mimi niko hapa hivi ni wa break it down by the way. Ni wa break it down life ya Kemboi akiwa hapa ndani ya USA. Mimi personally nikikwambia, personally mimi nikiadvise watu, mimi nakupatiaga other legal ways, Hizi njia za halali ya wewe kuingia US. Nakupatia na nimekuchanua hii video yangu mtu wangu, na tunaendelea tukiunpack mtu wangu. Nimekufanyia manini mingi njia unaweza kuja hapa hivi, ukuja hapa ujipange, ukuja hapa ujisort bana. Kemboi mtu wangu mimi siwezi, kama personally siwezi recommend mtu akuwe Kemboi. Siwezi recommend. Kwa sababu life hapa ukianza life US si rahisi vile mazee. Life ina challenges bana. Juu unalanda hapa, kitu ya kwanza unapatana nayo ni mazee ni hata kwa from the airport ni ma culture shock bana. Unakuja hapo unachapana na culture shock, alafu mazee unaanza kuwa homesick, unapata hapa mazee system na vile watu wanafanyaga vitu hapa mazee ni very different na vile ulijua ukigrow up bana. So kuna challenges hata ukikuja hapa kihalali. So ukikuja hapa kama Kemboi mtu wangu inaongeza an extra layer ya nini ya kashida. Hey, by the way na msini misquote. Mimi napenda sana by the way, mimi napenda watu wakuja. Watu wakuja mtu wangu. Mimi hapa US ndio nili break generational cycle, nini generational curse ya poverty.
So mi nakwambia kama zee, alafu mimi muongelesha Mahasla Nation bana. Ukiweza kupata opportunity, kupata nini legal ya kukuja hapa hivi, come through. Haya. Tukiendelea kusema hivyo mazee, juu tunasemaga okay, mtu wangu ulifika mwisho ukiwa pale Kenya. Ukakuwa no otherwise, no retreat, no surrender. Umekuja hapo ukasema mtu wangu mimi yenyewe siwezi enda. Sawa. Tuongelelee hapo juu pia sitakuachilia ati juu umeamua kukuja na njia si kurecommend. Juu tukianza kuongea by the story ya Kemboi, kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana hapa wa Kenya ni makemboi. Watu wajui makemboi mazee. Unajua wale wase walianza kukuja US sijui ma 19 something. Unasikia walikuja hawajawahi rudi. Hawajawahi rudi nyumbani. Wengi walikuja hapo kutembea. Mtu wangu madolari zikaanza kuingia akasema, "Oh, Kenya, mimi niende kuteseka huko. Ah, sirudi." So maze ukiamua ni hivyo. Mimi sitakufault. Lakini wacha nikupatie kitu ikuprepare. Nikuprepare akili yako ya ile kitu na come kuface. Na ile kitu na come kuface mazeni, unajua uko chini ya maji. So uko chini ya maji mazee, opportunities zako ni limited. Ziko opportunities. Ukikompare Kemboi hapa by the way na ukompare Hustler mtaa, Kemboi hapa ako na options kibao sana na opportunities kuliko Hustler mtaa. So ukiamua mazee hivyo ndio umefanya. Ati mimi sikusikizi, mimi nakuja. Juu nataka kunini? Nataka kuomoka bana. Nataka nisaidie familia bana, nataka kubreak hiyo cycle ya generational curse, hiyo poverty mtu wangu. So ukiamua hivyo mazee, wacha nikuchanue. Ndio ukikama hapa hivi ukamka umeshikilia, ukamka umenini, ukamka umeelewa. Opportunities za Kemboi by the way ziko limited bana. Tuanze kupreface hii kitu nikwambie ukweli. Mtu wangu, si kila state hapa hivi ina support, si kila state ina support makemboi. So ukikuja hapa kama we ni Kemboi, tafadhali tafadhali tafadhali, kuna state za shingo nyekundu. Hizo shingo nyekundu hazipendi watu makemboi. Hizo ni zile mazee wanavotingi watu wafungiwe huko manini, wafungiwe huko kwa jela, huko kwa jela ya immigration bana. Juu hawataki watu wakuje kwa hii country. So hizo state mtu wangu kaa mbali nazo. Juu hizo state polisi akikusimamisha, polisi anaweza pigia nini ICE simu. ICE, watu wajue ICE ni nini. ICE ni Immigration and Custom Enforcement. Hao ndio watu wanakuwekanga mtu wangu deportation. Hao ndio watu wanakubukia ndege ya deportation. Hao ndio watu wana make sure ukishikwa na umedeportiwa umerudi mpaka mtaa. So wase upigianga ICE wanawaambia so ukiwa kwa hizo states za shingo nyekundu mtu wangu, polisi akusimamishe aone una mapepa na atakuuliza kama uko na mapepa, atapigia nini ukuje uchukuliwe mtu wangu urudishwe hina hina. But kuna states 11 zinaitwa safe haven. Hizo ni zile states karao akikusimamisha, as long as wewe haujaua mtu, hujafanya crimes kubwa kubwa, yeah? Haizi kuuliza na hata kuachilia hata kama hauna makaratasi. As long as uko na valid driving license na una drive na una shida na mtu akusimamisha, pengine ulikuwa na speed, atakupiga tiko alafu akuachilie uende. Hizi states ndio state safe haven. So ukikuja hapa na wewe ni Kemboi, jaribu kaa mbali na zile states nimekwambia za shingo nyekundu. Juu huko mtu wangu, huko hata unaweza uliwa bana. Huko usikae, huko usikae. Sawa. Hizi ndio states 11. California, state yangu ya Colorado, Connecticut, sijui nikwambie ziko wapi. California iko West Coast. Sawa. Colorado iko hapa katikati. Connecticut iko East Coast. East Coast huko karibu na kina Massachusetts. Sawa. Illinois watu wanajua sana sana Chicago. Chicago ni city iko ndani ya Illinois. Massachusetts ndio hapo sasa ndio Boston iko. Massachusetts iko ndani ya Boston. Hapo ndio unapata Wakikuyu wengi wako kasiti kanaitwa Lowell hapo Massachusetts. Hiyo ni nyingine ni New Jersey. New Jersey kuna Wakenya wengi sana by the way, NJC, New Jersey City. New Mexico ni iko state iko chini ya Colorado. Alafu kuna New York. New York pia ni safe haven. Oregon.
Oregon actually hii video nafanyia Oregon, nafanyia Portland, Oregon hii video. Vermont East Coast, Oregon West Coast. Alafu state ya mwisho yenye Wakenya sijui tuite hii ni Kenya ndogo ni Washington. Washington yenye sasa hapo ukitaka makemboi wakimulika hivi makemboi, mtu wangu, wale makemboi wanaweza patikana huko state ya Washington. Eh? Watu wanajua city ya Seattle ndani ya state ya Washington. But Washington pia ni one of the 11 safe haven states.